Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Funzo la leo ni Shetani hutumia maneno. Lengo la funzo hili ni kueleza sababu za shetani kutumia maneno pamoja na hatari za maneno ya shetani kwa maisha ya mwanadamu na kwa maisha ya Mkristo. Katika ufalme wa Mungu, maneno yana nguvu sana. Maneno yanaweza kuunda na kuunda upya. Yanaweza kuleta kifo au kuleta uzima. Yanaweza kujenga au kuharibu. Mambo yanayowezekana na mambo yasiyowezekana yamo katika maneno. Shetani ni malaika aliyeanguka ambaye alitupwa duniani baada ya vita kuu kutokea mbinguni. Vita kuu mbinguni ilikuwa ni matokeo ya uasi wa shetani na theluthi moja ya malaika kwa mifumo ya Mungu. Shetani na malaika wake walipoteza milele mahali pao mbinguni. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 8 unasema, lakini joka na malaika zake hawakuwa na nguvu za kutosha kushinda, na hivyo wakapoteza nafasi zao mbinguni. Kwa nini shetani hutumia maneno? Alipokuwa angali mbinguni, shetani aliona jambo fulani kuhusu Mungu na jinsi anavyotenda kazi yake. Mungu huumba kwa kutumia neno lililonenwa. Mungu akizungumza, chochote anachosema lazima kidhihirike. Shetani alihitimisha kwamba ingawa hakuwa na uwezo wa kusema na kuumba, maneno yenyewe yana uwezo wa kuleta mabadiliko. Kwa kutumia maneno, Shetani alishawishi theluthi moja ya malaika wa muasi Mungu. Shetani alitumia maneno kumdanganya Hawa katika bustani ya Edeni na kusababisha anguko la mwanadamu. Shetani alitumia maneno kujaribu kumzuia Yesu Kristo ili asikamilishe kazi ya wokovu ya wanadamu. Shetani hutumia maneno kuwahadaa watu na kuwafanya waenende katika makosa. Kusudi kuu la shetani ni kuwafanya wanadamu wahukumiwe kwenye hukumu ya milele kabla ya majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Hivyo, unawezaje kukabiliana na maneno ya shetani? Jambo la kwanza ni kuwa daima zingatia kile ambacho Mungu alisema. Haijalishi jinsi bidhaa za shetani zinaweza kuvutia. Daima unafaa kuongozwa na kile Mungu alikuagiza. Jambo la pili ni kuwa daima jibu kwa kile kilichoandikwa. Mwenendo wa kiroho wa mwamini haudumishwi na hisia, bali na ukweli ulioandikwa katika maandiko matakatifu. Kilichoandikwa hakitakuwa rahisi kwa kufuata kila wakati, lakini daima litakuwa neno sahihi la kutii. Kwa kumalizia, nitasema kuwa kwa kuzingatia jinsi maneno yalivyo na nguvu, ningekuhimiza kuwa mwangalifu kuhusu maneno unayozungumza. Pia weka neno la Mungu lililoandikwa karibu na moyo wako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote siku zote. Amina.